Josephine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mgombea wa urais Reuben Kigame pamoja na viongozi wa vyama vya walimu kutoka kaunti ya Nyandarua wameikosoa serikali kuhusu jinsi inavyoshughulikia sekta ya elimu. Viongozi hao wamesema kwamba serikali inadharau sekta ya elimu, jambo ambalo litaathiri mustakabali wa wanafunzi. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika kanisa la JCM Nyahururu baada ya ibada ya Jumapili, Daktari Kigame alisisitiza kwamba serikali inafanya mzaha kwa walimu, akisema ongezeko la hivi karibuni la mishahara ni dogo na halichangii lolote kwa ustawi wao.
Unapata mwalimu ameongezwa kitu ndio, lakini ni shilingi kama 30 ama 200. Sasa hiyo itasaidia mwalimu namna gani?
Baadhi ya walimu wameonyesha kutoridhishwa na nyongeza ya mishahara iliyotangazwa na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC kufuatia makubaliano yao mapya ya CBA ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029 yaliyosainiwa na vyama vya walimu.
It comes to the issue of this increase of school fees, either in secondary school or at tertiary education. We say that that is wrong.
Aidha, wabunge wameombwa kuifanya marekebisho sheria ya elimu ya msingi ili kuhakikisha elimu ya bure na nafuu kwa watoto wote nchini inaafikiwa kwa mujibu wa katiba. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na wasiwasi mkuu kuhusu upatikanaji wa elimu kwa gharama nafuu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.